Kwa majina naitwa Saumu Amini Mshewa, ni mkurugenzi, mtafiti na pia ni dokta bingwa katika kituo cha Dr. Saumu Karama Herbal. Leo hii niko katika maonyesho ya maadhimisho ya tiba asili siku ya Mwafrika ambayo yapo Mnazi Mmoja. Tunayo dawa hapa ya Alsahal Power. Dawa hii inatibu matatizo ya uvimbe kwenye kizazi na uvimbe kwenye mirija ya uzazi na saratani ya kizazi. Dawa hii imethibitishwa na baraza na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Lakini pia tuna dawa za maradhi, kwa mfano pumu, tuna dawa za kifua kikuu, tuna dawa ya Jabal Power ambayo inatibu pumu, kusafisha mapafu. Tuna dawa ya Jabal Mutribu ambayo inatibu kwa wale wenye matatizo ya walioathirika na ukimwi. Dawa hii inaongeza CD4 kwa haraka na kumpa nguvu mwathirika. Lakini pia tuna dawa za matatizo ya uzazi, mfumo wa uzazi kwa kina mama na mfumo wa uzazi kwa kina baba, ambazo zinaondoa ugumba na kufanya wepesi kupata ujauzito kwa haraka. Lakini pia tuna dawa ambazo zinasaidia kutibu UTI, kuondoa fangasi, ambayo kuna dawa inaitwa Women Natural. Dawa hiyo inatibu PID na uvimbe. Lakini pia tuna dawa ambazo zinatibu mfumo wa mwili. Kwanza labda nipende kuwaeleza tu kwamba hii tiba sio kwamba mimi nimerisi au nimesomea. Hii ni karama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dawa hii imefanya maajabu mengi kwa watu, wamepona wengi katika kituo chetu. Wamepona wengi uzazi, wanaosumbuliwa na mambo ya uvimbe, mirija, mfumo wote kwa ujumla wa uzazi. Yaani tuna uhakika 100% kwamba tuna ushuhuda wa watu wengi ambao wamepona uzazi, matatizo ya mfumo wa uzazi. Hii ni special kwa wanawake wanaosumbuliwa na matatizo ya uvimbe mirija ya uzazi na wanaosumbuliwa na uvimbe ndani ya kizazi na saratani pia ya kizazi.
Sasa unalipi?
Mimi napenda niwaambie Watanzania ukweli uko kwenye tiba asili. Waipende tiba asili kwa ajili ya afya zao, kwa sababu tiba asili haina makemiko yoyote. Pindi mwanadamu anapotumia inamsaidia kutibu mambo mengi, na pia inatengeneza afya ya akili. Na pia tunapatikana kituo chetu cha afya cha tiba asili kipo Kigamboni Kibugumo shule. Ni kituo ambacho kimesajiliwa na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili, lakini pia kituo hichi kinalaza na wagonjwa na pia kinatibu watu wengi kutoka mikoa mbalimbali na pia nje ya nchi. Tuna duka lipo Kariakoo, mtaa Pemba na Bonde. Tuna duka lipo Arusha Ngarenaro na Arusha stendi ndogo kwenye madadala ya Usa. Mitandao ya kijamii napatikana WhatsApp. Namba za simu ni 0652 02 08 68.
Naitwa Mariam Simon Mkwela, ni dokta msaidizi wa Dr. Saumu Karama Herbal. Tunatibu maradhi mbalimbali katika kituo chetu cha afya kilichopo Kigamboni Kibugumo shule. Tunaunga mifupa kwa watu waliopata ajali na dawa yao ni hii hapa ya kunywa. Kwa mtu ambaye amepata ajali kavunjika mifupa, mishipa labda imejikunja, amefanyaje, tunaunga na anakuwa vizuri kabisa. Ila sisi tunampa dawa na kumfunga piopio ya jadi, ila x-ray anakwenda hospitalini, sababu sisi hatuna vipimo, bali tuna dawa tu za kufunga na za kunywa. Kwa hiyo akishakunywa dawa za kuunga mifupa, tunamruhusu aende hospitalini akapate picha pale, alafu atapata majibu mazuri na atakuja kutuelezea, na sisi tunaendelea kuwatibu watu wengi wanakuja pale kwa ajili ya mifupa kuunga. Na pia tunatibu UTI sugu. Dawa hii ya UTI sugu, malaria sugu inatibu kwa kila mtu ambaye ana usumbufu wa UTI sugu na UTI za aina nani kwa kina baba na kina mama, kwa sababu UTI ni ugonjwa ambao unaambukiza katika njia ya kujamiana sana. Kwa hiyo ukijitibu wewe baba, hakikisha na mke wako lazima anywe dawa hii, kwa sababu